Mkoa wa Kigoma Brigedia Jenerali mstaafu Emmanuel Maganga ameonya kuwachukulia hatua kali za kisheria madiwani wote watakaotumia nyadhifa walizonazo kukwamisha shughuli za maendeleo kwa maslahi yao binafsi.
Kauli hiyo imetolewa na mkuu wa mkoa Kigoma Emmanuel Maganga, ambapo amesema fursa walizonazo madiwani kama viongozi wa ngazi ya wawakilishi ni lazima kuhakikisha wanasimamia maendeleo bila kujali vyama vyao vya kisiasa.
Nazo kinga kabisa kama viongozi wa ngazi ya uwakilishi, lakini wahakikishieni kwamba kama utakiuka sheria hiyo, kinga sisi tutaiondoa, tutakufikisha mahakamani na sheria itafuata mkondo wake. Swala la maendeleo halina itikadi. Huwezi kuikamata dola kwa kufanya fujo, kuzuia maendeleo, kuwahimiza wananchi wagomee mambo ya msingi wasifanye. Hiyo wewe, hiyo dola utaisikia tu.
Ameonya tabia ya baadhi ya viongozi wa vijiji kughushi baadhi ya nyaraka kwa lengo la kuhodhi ardhi na kusababisha migogoro baina ya wawekezaji na wananchi.
Mtu ana mkataba halali wa kujenga shule kwenye kijiji, ardhi amepewa kihalali, wananchi wanasema hawakushirikishwa. Muktasari umekuja unaonyesha kwamba kibali kilitolewa, muichunguze. Wananchi wanasema mkataba umegushiwa, lakini vile vile mjizoeze kuelewa hii mikataba, taaluma ya mikataba imekaaje. Tumieni vyombo vya sheria ambavyo viko ngazi mbalimbali.
Baadhi ya madiwani wameahidi utekelezaji wa kina mara baada ya kupatiwa mafunzo kupitia mradi wa uimarishaji mifuko ya sekta za umma PS3 unaofadhiliwa na shirika la maendeleo la watu wa Marekani USAID pamoja na serikali ya Tanzania.
Natarajia mafunzo ya leo tukishamaliza kuyapata, tukazungumza, tukaelezana, tukaelekezwa, tukapata miongozo ya sheria na kanuni za uendeshaji wa serikali za mtaa, utatusaidia kwenda kusaidia huko vijijini.
Mwajabu Hoza, Channel 10.